Shikamoo baba.
Marahaba.
Kwanza kabisa nashukuru kwa kuwa leo niko hapa mbele yako baba. Shukrani zote ziende kwako
Nashukuru.
kwa upako unaofanya, unaponya watu kiroho na kimwili.
Asante sana.
Mimi binafsi yangu nakupenda sana babangu.
Oh, asante sana, nashukuru.
Asante.
Nashukuru.
Naanza na kusema kwamba siamini leo hii kama nimeonana na wewe babangu. Imekuwa kama ndoto kwangu kwa sababu nilikuwa natabikia siku moja walau niweze kuonana ana kwa ana na wewe ili niweze kueleza yaliyo moyoni mwangu.
Ndio.
Baba, mimi nimekuja hapa mbele yako Amber Rutty, nimepitia changamoto nyingi sana ambazo baadhi zinajulikana mpaka binadamu wote, wananchi wote, yani raia wote wanajua. Kuna changamoto zingine ninapitia ambazo zinakuwa private za kifamilia yangu. Baba, mimi nilikata tamaa sana maisha. Ilifikia mpaka kutaka kunywa sumu nijiue. Lakini nashukuru Mungu, kuna siku moja tu katika kupita mitandaoni, ile siku ambayo niliyokata tamaa, niliyosema kwamba leo nitaandika usia kwamba najiua mwenyewe kutokana na changamoto ninazozipitia zimenishindwa kunikabili. Baba, nilipita mtandaoni ile siku ilikuwa kama miujiza kwangu. Nikakuona wewe baba ukiongea maneno mazito sana kwamba hutakiwi ukate tamaa. Kila binadamu mwenye makosa, Mungu ndio mwenye kusamehe. Na haitakiwi binadamu kujihukumu mwenyewe. Kusema kweli babangu, ile siku ilinipa hamasa sana kukuona babangu GeorDavie. Yaani uliniponesha kimroho na kimwili.
Kweli.
Akili yangu ilibadilika. Baba, mimi niko leo hii hapa mbele yako Amber Rutty kama Amber Rutty. Wewe ndio ulionifanya mimi niishi hapa leo. Wewe ndio ulionifanya niendelee mpaka hawa watu wanione.
Kweli. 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 Kweli.
Samahani, naongea huko natetemeka kwa sababu yanayonisibu ni makubwa, yanayotokea ni makubwa. Narudi kwa ndugu zangu, nyie mnaniona hapa. Wengi mnajua changamoto nilizozipitia na nilivyokebeliwa na watu wengi, binadamu walinikatisha mimi tamaa. Lakini naomba niwaambieni leo hii niko kwa ajili ya babangu GeorDavie. Yeye ndiye alinifanya niishi. Baba, nakupenda sana.
Asante.
Sina kitu cha kukupa, na kuombea uishi maisha ya marefu sana ili uendelee kuwaponya wengine. Mimi umeniponya, umenitoa kwenye kifo. Lakini na imani ukiendelea kuishi duniani maisha marefu, utawaponya na wengine waliokata tamaa kama mimi.
Kweli, kweli.
Nakupenda sana baba yangu.
Kweli, kweli, kweli.
Juzi kati pia niliona changamoto ya dada ambao walikuwa wanajiuza. Of course mimi nilipitia, lakini sikujiuza kwamba nilikuwa najipanga. Ila nilipitia kwamba nilikuwa natongozwa na wanaume kabla sijaolewa na kubali, lakini hii sio picha nzuri. Si ambayo haipendezi kwa dini wala kwa kila kitu. Baba, ile changamoto ilinisisimua sana nilipokuona wewe unawasaidia wadada wanaojiuza, nilisisimuka sana baba. Mungu akulinde uishi maisha marefu sana.
Amen. Asante sana.
Napenda kusema kwamba wanawake wengi tunapitia changamoto ambazo tunashindwa kuzimudu. Wanawake wengi sana tunapitia changamoto nyingi sana. Aidha zinatokana kupitia kwa wanaume ama changamoto tu ambazo zilizotukabili. Baba, umetatua tatizo kubwa sana kuwasaidia wanawake ambao wanajiuza mwili wao. Wanafanya hayo yote na hisi sio kwamba kwa kupenda, bali wanafanya hayo kwa kupitia changamoto wanazozipitia zinawashindwa, wanakosa watu wa kuwasikiliza. Lakini wewe ni baba umeshushwa na Mungu ili kuweza kusikiliza watu wanapitia matatizo mbalimbali.
Baba, nakupenda sana.
Oh, asante sana.
Mimi mwanao niko hapa leo, naomba nipokee uwe mtoto wako, niwe mtoto wako babangu.
Nashukuru. Nashukuru. Kweli.
Najikabidhi kwangu.
Kweli.
Mimi ni Muislamu, babangu ni shehe kabisa. Lakini nimepitia haya yote, lakini moyo wangu bado ulikuwa unahitaji nikutane na wewe babangu, uweze kunisaidia kwa maombi babangu. Niko mbele yako babangu, nimechoka adhabu za dunia.
Sawa.
Nimechoka mapito ya dunia babangu.
Sawa.
Naomba nisaidie niweze kupita, niweze ku live on na maisha mengine haya yaliyopita sinirudie tena.
Sawa, simama, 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 simama. Nimekuelewa, nimekusikiliza, nimekuelewa. Maneno yako yamenigusa sana pia. Naelewa mapito uliopitia, naelewa uchungu ulionao, na najua kwamba umefika mahali sahihi Mungu kukutana na wewe pia. Kwa hiyo Mungu huenda ndio amekufikisha, amewaleta mahali pa kuwafuta machozi katika maisha.
Asante babangu.
Yeah.
Mimi nilitoa wazo kama na mume wangu, japo nikuimbie babangu usikie. Nimeimba wimbo wetu mimi na mume wangu kidogo ili ujue kwamba kuna Amber Rutty anaishi kwa ajili yako, anakufuatilia sana. Anaishi kiroho na kimwili kwa ajili yako baba.
Kweli. Umeimba wimbo?
Ya, nimeimba wimbo baba, mimi na mume wangu kwa ajili yako babangu. Hii ni zawadi ndogo tu, siwezi kukupa zawadi babangu.
Sawa, sawa.
Hii kama nimejitolea tu.
Sawa, sawa. Basi nitausikiliza huo wimbo. Hebu eti bwana, huo wimbo unaitwaje? Huo wimbo unaitwaje? Na wewe umeongea kidogo maana dakika zimetuishia.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Mimi binafsi sitokuwa na mengi ya kuongea kwa sababu mke wangu kaniwakilisha vya kutosha.
Ndio.
Amekuwa kama barua kutuwakilisha sisi sote. Lakini kiukweli baba, sisi tulikuwa na ndoto ya siku moja kukutana na wewe. Lakini tumekuwa tunakufuatilia muda mrefu sana. Lakini tulivyokuja kufuatilia juzi kati na kuona unawasaidia wadada ambao wamepitia changamoto kama ambazo aliwahi kupitia mke wangu.
Ndio.
Binafsi ilitugusa sana. Ilitulazimu tuingie studio usiku tukuandalie zawadi ya kuendelea kukupa moyo ili uweze kuendelea kuwasaidia watu wengine wenye uhitaji kama wao baba.
Asante sana. Jamani, mnaonaje nisikie na wimbo wa kina Amber Rutty pale kidogo? Hebu tuwekee ule wimbo. Mi nataka muimbe kwa hapa hivi. Sogeni hapa hivi. Hapa hivi. Hapo hapo. Jimwageni, mwageni bila hofu wala msiogope. Mko kwa baba yenu, msiogope kitu. Hapa mmefika jamani nyumbani. Haya jamani.
Tuondoke DJ.
Yeah.
Amber the Superwoman.
Simtopali huyo. Hivi wizadi uchawi au? Ushasikia wapi nabii anagawa misaada? Umesikia wapi nabii anainua na udanga? Hivi umesikia wapi nabii anaponya waganga? Wewe umesikia wapi nabii anaponya di corona? Wewe
Nabii mkuu Jodevi anaombea watu wanaacha ulevi. Nabii mkuu Jodevi mpaka kumba wanapata uzazi.
Tuombe nini tena? Tumeshapata Mwokozi. Mungu atupe nini tena? Akati tunaye Jodevi. Tuombe nini tena? Tumeshapata Mwokozi. Mungu atupe nini tena? Akati tunaye Jodevi.
Baba ameshushwa na Mungu, Baba awe mkombozi. Baba ameshushwa na Mungu, Baba Habagui dini, anaga ukabila, waumini wake wote neema na wagaia. Habagui dini, ana ukabila, waumini wake wote neema na wagaia. Baba
Sanamu lake likajengewe posta, baba ajui kuongopa, baba ni Mungu katupa, baba ni yeye tu. Nabii Anaponya huyu. Tuombe nini tena? Tumeshapata Mwokozi, Mungu atupe nini tena? Akati tunaye Jodevi. Tuombe nini tena? Tumeshapata Mwokozi, Mungu atupe nini tena? Akati tunaye Jodevi.
Jamani, jamani, mnaonaje hapo? Mnaonaje? Haya wanangu, na hii milioni 1 angalau kidogo mkale chakula, nimefurahi. Nyinyi sunana mawasiliano yao Jumatano nitawasupport tena. Nitawasupport tena Jumatano. Haya, asanteni. Mungu awabariki na watamkia mambo yenu yafanikiwe kuanzia sasa, mambo yenu yafanikiwe.
Amen baba.
Mambo yote ya kukatisha tamaa yatoweke yote, mwanze kuchanua kwa upya. Amen. Asante, asante sana.